Kwa jina mimi naitwa Simon Abraham Kariongi, nakaa kijiji cha Ruvuremiti, kata ya Ruvuremiti, tarafa ya Ruvuremiti, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara. Tarehe 1 mwezi wa 6 kuna ng'ombe ambaye zilikuja kula shambani kwangu usiku kucha. Ilipokuja kula mimi siku hiyo, mimi asubuhi nikampigia mtendaji simu. Nilipompigia mtendaji simu nikamwambia kwamba kuna ng'ombe ambaye zimekuja tena kula shambani kwangu, na hizo ng'ombe ni ya boma ambaye mwenye hizo ng'ombe anaitwa Lamambo Dakashi. Wakati sasa mtendaji akaniambia kwamba nivipeleke hizo ng'ombe ofisini. Nikazipeleka hizo ng'ombe ofisini. Nilipopeleka zile ng'ombe ofisini, mtendaji akaniambia, nikampigia mtendaji simu, njoo ofisini kwa sababu nilishafikisha ng'ombe ofisini.
Walikuwa wangapi?
Hizo ng'ombe ilikuwa ng'ombe 3. Mtendaji akaniambia nisubiri na kuja. Kidogo mtendaji akaja. Kulikuwa na Wamasai wengi sana walikuwepo hapo nje ya ofisi.
Kulikuwa na wananchi wengi.
Kulikuwa na wananchi wengi hapo nje ya ofisi, lakini hawajasogea hapa nilipo wala hawajasogea hapa. Nilipoleta tu hizo ng'ombe, mtendaji ndiye akaja. Nikamwambia mtendaji, sasa umeona hizi ng'ombe? Akaniambia nimeziona. Kwa hiyo akapiga picha. Nikamwambia kwamba sasa twende basi ndani tufanyaje? Akaniambia kwamba sasa tukienda ndani hizi ng'ombe za watu zitaenda. Nikamwambia yeye. Kwa hiyo alafu akasema kwamba na mwenyekiti amesema hizo ng'ombe haziendi, ziziende mpaka yeye mwenyewe aje. Ikawa sasa mimi nikawa nakaa tu kuzuia ng'ombe kumsubiria mwenyekiti.
Ilikuwa mida saa ngapi?
Nilikuwa nimefikisha hizo ng'ombe ofisini saa 6. Tukakaa saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 kasoro kuna gari fulani ambaye ilikuja, ambaye ya tajiri mmoja ambaye aliambiwa kwamba na ng'ombe zake ambayo mimi ninazo. Walikuja na watu wengi, kwa sababu hao watu waliokuja waliokuwepo kwenye hiyo gari, alikuwepo polisi na alikuwepo mzee mmoja anaitwa Peter Tende, alikuwepo huyo mwenye gari anaitwa Isaya Olanangida ambaye ndio tajiri.
ambaye ni tajiri,
Alikuwepo Laigwana ni mmoja wa mila anaitwa Matayo. Alikuwepo Masai mmoja anaitwa Olengoiji Mako. Alikuwepo na Masai tena mwingine anaitwa Petro Pakishu, na kulikuwa na mwingine ambaye simjui. Walipoteremka kwenye gari, mtu ambaye niliona alisimama mbali hajaja huku nilipo ni Peter Tende. Watu wengine nikaona kwamba wananizingira. Nikamwambia kwamba nikasema kwamba nini shida, na najua kwamba hizi ng'ombe sio ya hawa watu. Na maki tu nashangaa watu wananizingira. Polisi naye anataka kunikamata. Nikamwambia kwamba nini? Akaniambia kwamba wewe simama. Nikamwambia kwamba nisimame wakati nazuia ng'ombe Na hizi ng'ombe zinataka kukimbia, na hizi ng'ombe za watu zikikimbia zitakuwa imekula kwangu.
Wakati huo mwenyekiti yuko wapi?
Wakati mwenyekiti naye bado hajafika. Kidogo mwenyekiti naye nikamuona naye amekuja. Mwenyekiti wa kijiji
Anaitwa nani?
anaitwa Isaac Kipacha, ndio mwenyekiti wangu. Ndio sasa watu wakaja, nikaona watu wananizuia nikaona yule tajiri sasa akachomoa bastola. Bastola yake niliona kama ina rangi kama nyeusi hivi kabisa, niliona kwa sababu siko naye, yani iko karibu na mimi. Akaanza kupiga risasi moja juu. Alipopiga risasi moja juu, nani akaniambia kwamba simama, simama. Huyu polisi akawa ananifukuza, ananiambia simama. Sasa mimi nisimame wakati napigwa risasi? Ikabidi sasa mimi nikawa nakimbia, kwa sababu sasa naona watu wananishambulia na hawa wananchi wengine wananizingira kunizuia nipigwe nini? Nipigwe bastola. Bunduki. Sijui ni bunduki, sijui ndio bastola. Na huyo polisi naye anataka, naye ananizuia, nikakimbia. Kweli hii risasi iliponipiga sijasikia ilipoingia mwilini. Kitu tu ambaye nilistuka kuona damu. Damu.
Ulipigwa risasi ngapi?
Nilipigwa risasi mbili, nilipigwa ya tumbo ikatokea pande huu, na nikapigwa ya mkono. Risasi ingine ya mwisho akapiga juu. Risasi ingine akataka kunipiga kwa sababu angenimalizia, ikawa risasi zimemwishi. Niliona kabisa. Kwanza siku hiyo nikasema kwamba kumbe risasi ikipigwa mtu kumbe haiumi, kwa sababu sijasikia maumivu. Yaani ilipoingia mwilini sijasikia. Ikawa sasa damu mingi inatoka, ni watu wakanifukuza, watu wengine wakatokea kunipiga mawe. Watu wote wakawa wananipiga mimi, watu nikakimbia, nikakimbia. Watu mwingine anainua jabali, ananipiga mawe. Nikakimbia, nikasema kwamba sasa acha tu niingie ndani ya maji, nichukuliwe, niende tu na maji kwa sababu sina jinsi. Kitu ambaye nilimwambia yule aliyenipiga bastola, nikamwambia kwamba kweli damu yangu umemwaga bure. Naliwa, damu yangu naliwa na sisimizi. Na sijala ng'ombe yako. Mungu atakuona. Hiyo tu ndo nilimwambia yule tajiri. Mimi nikafukuzwa sasa mimi na watu wote. Watu wote, yani nikasema, hawa watu, yani hawa watu wa huyo jamaa anaitwa Laranga ambaye ni mtu ambaye na ugomvi naye muda mrefu kwa ajili ya mashamba. Mimi nikakimbizwa mpaka nikaingia ndani ya maji. Kuna kijana mmoja anaitwa, kulikuwa na kijana mwingine anaitwa Samuel ambaye alinipiga jiwe na fimbo, na Samuel Yakobo Koinasei. Na kijana mwingine alinipiga jabali kubwa sana ambaye sasa hivi nasikia maumivu hapa ya kifua, anaitwa Isaya Simon Soyeti. Hao ndio nimewashuhudia kabisa wakinipiga, waliponipiga kwenye na mawe. Ila watu wengine nilikuwa nakwepa tu mawe wakinitupa, yaani wakinitupia mawe nakwepa.
Ikaingia kwenye mto ikawa.
Nikaingia ndani ya mto. Nilipoingia ndani ya mto, nikatembea ndani ya maji, yaani ndani ya maji mpaka maji kanifikia shingoni. Uzuri moja, sisi ni watu wa maji. Kwa hiyo siwezi yaani najua kuogelea. Nikawa sasa na mimi naelea elea juu ya nini? Ya maji hivi. Kulikuwa na nyumba ambaye iko ndani ya maji kule, nikasema kwamba acha niende kwenye ile maji, kwenye ile nyumba kwa sababu ndio itanisaidia.
Nikaenda, mamba akaja, ilikuwa na fimbo ambayo nimeshika. Nikawa sasa huyo mamba akitaka kuja, napiga sasa ndani ya maji, alafu mamba anarudi, kwa sababu mamba akinusa damu kwenye maji, yani atakuwa anakuwaga hatari sana sana. Mungu ndiye ananipenda. Nikawa sasa nikaenda hivi mpaka nikafikia kwenye hiyo nyumba, nikapanda juu ya nini, juu ya hiyo nyumba.
Nyumba gani ilikuwa inafanya nini mtoni?
Hiyo nyumba ilikuwa ya shamba ambayo watu walinani. Ikawa sasa mafuriko ikaja, watu wakatoka, nyumba ikafanyaje, ikabaki tu maji mwenyewe kusimama. Kwa hiyo lakini maji ilikuwa yani mafuriko ndio ilinani, ndio maana watu kama mimi nikaenda kupanda kwenye hiyo nyumba. Nikakaa juu ya hiyo nyumba, nikakaa juu ya hiyo nyumba. Bahati nzuri diwani wa kata yetu anaitwa Yohana Maite akanipigia simu. Bahati nzuri hiyo simu yangu hata kama maji imeingia, lakini nashukuru siku hiyo Mungu tu alifanya maajabu ili nipate kuokolewa, kwa sababu ingekuwa kama sio yule diwani ningefia ndani ya hiyo maji. Ndio akanipigia simu nikapokea, nikamwambia kwamba nimepigwa na nani na fulani. Akaniambia kwamba sasa si utoke ndani ya maji uje upelekwe hospitalini. Nikamwambia kwamba siwezi tena kufanyaje, kwa sababu nimeshiwa na nguvu, siwezi tena kutoka. Nimejaribu kutoka ndani ya maji nikashindwa. Akaniambia kwamba ngoja nimtume Stefano Kipaiwa aje akutoe. Akampigia simu yule Stefano Kipaiwa, ndiye akaja kuna ngalawa kuja kunipakiza kwenye ngalawa, akanipeleka nje. Nikakuta ile umati wote ambao walikuwa wananipiga, nikawakuta wako kwenye gari ya tajiri. Nilipofikishwa tu pale nje, nikatapika damu mara hizi mara tatu. Watu wakafikiri kwamba nimekufa. Akasema kwamba, nikasikia neno moja, huyo tajiri akisema kwamba lakini sijampiga risasi, atakuwa amejikata mwenyewe na nini. Wamasai wengine wanambia kwamba sasa mtu ajikata alafu anatapika damu. Wakaona sasa hizi tobo za nini, za risasi, hii ya pande hii na pande hii na mkono. Akasema kwamba ingekuwa kama ni kisu ingeonekana nini hapo. Sasa ndio nikapakizwa kwenye gari ya huyo tajiri. Kidogo mke wangu naye akaja akalia sana pale. Nikapakizwa kwenye gari ya huyo tajiri, ya huyo aliyenipiga risasi.
Yule aliyekupiga risasi.
Nikapakizwa kwenye gari yake, nikasema kwamba siendi bila mke wangu, siendi bila mke wangu. Nikaingia, nikawekwa kwenye siti ya katikati, mke wangu akakaa pande ule, mwenyekiti wa kijiji akakaa pande huu, mtendaji na huyo polisi wakakaa nyuma ya gari, tajiri akakaa mbele na dereva wake. Tukaondoka. Tulipofika sehemu moja inaitwa Lerumo, mti mwenyekiti ile aliyefanya racket yule tajiri aje anipige risasi Orkesumet, ambayo kumbe aliposema kwamba hizo ng'ombe zisiondoke mpaka nije, alikuwa anasubiria yule rafiki yake. Akaja sasa, tulipofika Lerumo wao wakateremka na mhalifu na yule aliyonipiga risasi na tajiri, mwenyekiti wa kijiji na huyo tajiri wakateremka wakaishia. Mtu aliyenifikisha hospitalini ni mtendaji wa kijiji,
Hospitali gani?
hospitali ya wilaya Simanjiro. Hapo sasa mimi nilipofikishwa ndio mwisho wangu ya yani nilipofika tu sijajijua tena mpaka nilipopelekwa KCMC hata sijitambui tena.
Umefanya matibabu ya namna gani?
Wapi?
Hospitali wamekutibu nini na nini?
Wamesema shida ni nini, umeumia nini?
Wamesema kwamba
Sema anza hospitali.
Hospitali ya KCMC kwa sababu
Sasa anza hivi, tulienda Simanjiro wakashindwa. Ulipelekwa Manyara?
Hapana, tulipofika Simanjiro wakashindwa kunitibu, wakaamua sasa mke wangu akalalamika kwamba jamani, tumpelekeni wapi? Hospitali ingine ya rufaa. Ndio sasa nikapelekwa kwa matibabu zaidi wapi? Kitu ambaye walinifanyia tu Kesumet, walinitundukia tu madrip.
Hiyo sasa ataelezea huyu mama.
Twende KCMC huko ilikuwa. Walikuta risasi, walikufanyia operation ngapi?
Sasa mama angeelezea kwa sababu
Ngoja, wewe anaweza kaongea vizuri na wewe kaongea tukawote.
Twende. Uliofika KCMC?
Sijajijua tena mimi.
Yaani kipindi chote hicho akitolewa risasi.
Sawa, sasa hivi una hali gani? Na unataka nini kifanyike?
Na sasa hivi mimi kitu ambaye nilikuja kujua baadaye, nilikuja kuambiwa kwamba kuna uchafu ya risasi ambayo imetolewa kwenda kupimwa Dar es Salaam na mpelelezi ambaye alikuja pale alikuwa anataka kunipeleleza, ikawa sina uwezo wa kufanyaje, wa kuongea. Alafu alikuja kama mara ngapi, mara mbili pale hospitalini.
Sawa, tuelezee hali yako.
Na hali yangu sasa hivi nilikaa bila kujitambua mwezi mzima hospitalini KCMC. Ndio sasa nilipokuja kupata nafuu, ndio nikaambiwa kwamba ilitobolewa utumbo, sijui kwenye utumbo mwembamba, ndio risasi ilifanyaje, ndio ilipita. Kwa hiyo ilimaliza sana nani, kwa hiyo ndio waliungaunga sijui na nani zao, na ndio maana sasa hivi kinyesi inatolea wapi? Nje. Na wanasema kwamba hatuwezi kurudishia vizuri mpaka ikae miezi 3 ili waende kuangalia tena kwamba imeungika vizuri au. Halafu nikapelekwa tena kwa vipimo zaidi, nikapelekwa nani Muhimbili. Walipoenda kuangalia wasema kwamba inaendelea vizuri, haina nini? Haina shida. Kwa hiyo
Wito wako kwa serikali.
Nini ambacho naomba serikali sasa?
Na naiomba serikali nisaidie kwa sababu tangu nilipopigwa risasi, huyo aliyenipiga risasi sidhani hajawahi kukamatwa, hajawahi hata, yani kama tu, yani kama mimi sio binadamu, kama tu mimi, kama sijui mimi nilipigwa kama mbwa kichaa, nilipigwa kama mbwa kichaa ambaye sina dhamani yoyote, kama hata yani nilipigwa kama mtu ambaye mimi sio Mtanzania wala hata sina ndugu. Kwa hiyo mimi ningeiomba serikali nisaidie.
Usaidie nini?
Nisaidie kwa sababu nimekuwa, yani huyo aliyenipiga alinipiga bure. Na mwenyekiti wa kijiji naye alinisaidia kuniani, alinifanyia kitu mbaya sana, kwa sababu nashangaa mwenyekiti wa kijiji changu anakuja na watu wa kijiji kingine, alafu anakuja yani inakuja yani kwenye kijiji chake, ofisi yake, kwa sababu nilipigwa mbele ya ofisi yake. Alafu baada ya kupigwa kwenye ofisi yake na mtu mwingine, anaenda kumtorosha tena mhalifu, anatoroka na huyo mhalifu aliyenipiga risasi.
Samani mama, unamfahamu mwananchi mmoja anaitwa Simon ambaye alipigwa risasi tarehe 1 mwezi wa 6?
Simon nafahamu.
Hebu imekuwaje huyo mwananchi?
Kwa sasa au siku ya tukio?
Siku ya tukio mpaka sasa.
Yupo hospitali.
Okay.
Yeah. Kwa taarifa nilizonazo ni kwamba yupo hospitali, maana Mara ya mwisho nilivyoenda naye hadi hospitali akapewa rufaa ya kwenda nani.
Ilikuwaje mpaka hapo ambapo imefikia? Ilikuwaje akashambuliwa?
Ila alinipigia simu ni asubuhi simu. Akaniambia kwamba kuna ng'ombe zimekula shamba lake.
Sawa.
Basi akaniambia nataka kuleta ng'ombe ofisini.
Sawa.
Baadaye nikawa nimwambia sasa akazileta. Alipoleta ng'ombe ofisini nikacheki, nikampigia mwenyekiti. Ni kama wanabishana kidogo, kama wakawa wanavutana. Sasa mimi ndo nikaanza kupiga kelele pale. Kidogo nikasikia mlio. Niliposikia mlio ndo nageuka wale waliokuwa wamesimama nyuma sasa. Naona mmoja ameshika nani, ameshika bastola. Ameielekeza
Ameielekeza juu.
Anambia Simoni simama. Hata kuna taka alikuwa hapo akawa amezunguka, kwa nikasikia tena mlio mwingine. Mimi sasa nikawa nimewahi kupiga kelele mpaka wananchi wakawa wametoka wamekimbizana huko na kuja kumpigia nani. Baada ya mke wake kuja, mke wa Simoni alikuja huko ofisini akanifuata, tukakutana hapo kijijini. Ananiambia mume wangu ameuliwa wapi? Nimeambiwa ameuliwa. Nikamwambia ameuliwa na nani? Sasa mume wangu ameuliwa. Akaniambia ameuliwa, amenipigia simu. Ameuliwa. Nikamwambia hata ikabidi nimpigie polisi. Nikampigia yule polisi, mko wapi? Yule polisi akaniambia mhalifu ameingia mtoni kwenye maji. Kwa tuko mtoni huko. Tusaidie migambo wanaojua kuogelea kwa ajili ya kumpata mtoni. Nikaanza kutafuta migambo hapa kijijini, nikapata kama wawili. Polisi naye akawa amekuja muda huo na mwenyekiti wa kijiji naye ameshakuja. Ndio tukaondoka kwenda kule, tukaenda tukakuta Simoni kweli yuko huko ndani, naelekezwa huko kwenye kibanda fulani hivi ndani ya maji. Jioni alinipigia simu. Akaniambia Simoni amenipigia simu, anasema amepigwa risasi ya tumboni. Nikamwambia mimi sijui, maana Simoni yupo ndani ya maji. Lakini kuna risasi zimepigwa, zilikuwa zinapigwa juu hapa, sasa sijui kama kuna risasi imempiga. Akaniambia amenipigia mimi, ameniambia amepigwa risasi ya tumbo. Akachukua angalau akapelekwa. Sasa ndo akaenda kuja na Simoni. Baada ya kuja na Simoni ndo tunaona Simoni ana jeraha.
Baada ya hapo taarifa mlitoa kwa wahusika au iliishia hapo hapo kijijini?
Nilitoa taarifa polisi.
Kituo gani mlitoa?
Na polisi walikuja kituo cha nani, assessment center.
Ah, okay. Na aliandikwa maandishi yoyote? Yaani hiyo taarifa ipo kwa maandishi? Mliandika?
Nilichukuliwa maelezo ndio.
Ah, okay. Yaani wewe binafsi ofisini kwako yapo maelezo?
Kwenye ofisi yangu. Maelezo nilienda kuandika polisi.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.